Tumsifu Yesu Kristo. Watu wa Mungu, kama ambavyo kwenye kichwa chetu hapo imeoneshwa, leo nitazungumza na nyinyi juu ya habari ya fumbo la Utatu Mtakatifu. Fumbo ambalo ni msingi wa imani ya Kristo na ndio utambuzi wa umungu au ndio utambuzi wa Mungu wetu na nafsi zake tatu. Kwanza tutajifunza nini maana ya Utatu Mtakatifu, kwa wasiojua watajua, na tunapozungumza juu ya tunapoongelea neno Utatu Mtakatifu tunaongelea nini? Basi kwa usiyejua utajua, endelea kuwa pamoja nami na kukaa nami katika mafundisho haya ya leo. Lakini pili, nitafundisha tutanukuu maandiko matakatifu kuonesha uwepo wa Utatu Mtakatifu katika maandiko matakatifu. Lakini vile vile tutajaribu kujadili upotoshaji unaozidi kupotoshwa juu ya habari ya Utatu Mtakatifu. Wapo Wakristo, tumegawanyika sasa. Wapo Wakristo wanaoamini juu ya habari ya Utatu Mtakatifu na wanaopokea fundisho hili, lakini wapo wale wanaokataa juu ya fundisho hili la Utatu Mtakatifu. Nao wanazo hoja zao, au naweza nikasema vijihoja vyao. Tunaposema Utatu Mtakatifu ni nini? Tunaposema Utatu Mtakatifu tunamaanisha kwamba tunatambua uwepo wa Mungu mmoja katika nafsi tatu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya Utatu Mtakatifu tunamaanisha kuwa tunaye Mungu mmoja ndiye katika nafsi tatu, yaani ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye Roho Mtakatifu. Tunapozungumza juu ya habari ya Utatu Mtakatifu tunakubali kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Tunapozungumza juu ya habari ya Utatu Mtakatifu tunakubali kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Na tunaposema kwamba ni Mungu, maana yake tunathibitisha kwamba ni asili ya vitu vyote, ndiye uhai na ndiye uzima. Tunaposema ni Mungu tunamaanisha kwamba ndiye mwanzo na ndiye mwisho. Tunaposema ni Mungu tunamaanisha kwamba ndiye mwenye mamlaka ya kusamehe na kutuhukumu, kwa sababu mamlaka hiyo iko kwa Mungu peke yake. Habari juu ya uhai na uzima anayo Mungu. Habari juu ya kusamehe na kuhukumu anayo Mungu. Habari juu ya mwanzo na mwisho anayo Mungu. Kwa hiyo kitu chochote chenye sifa hizi, hicho ni Mungu mwenyewe. Si kiumbe kinaweza ikawa na sifa hizi. Ni Mungu peke yake ndiye mwenye sifa hizi. Nimesema mwenye sifa za kusamehe na kuhukumu, mwenye sifa ya uhai na uzima, mwenye sifa ya kuwa kutokuwa na mwanzo na kutokuwa na mwisho ni Mungu peke yake. Sifa hii wala hana malaika, wala sifa hii hana mtakatifu. Hakuna kiumbe chochote hata katika ufalme wa mbinguni chenye sifa hizi isipokuwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama Mungu ndiye sifa alizonazo hizi, je, swali ni kwamba je, Yesu Kristo hana sifa hizo? Roho Mtakatifu hana sifa hizo? Na kama ndio Yesu Kristo anazo sifa hizo, sasa kigugumizi cha kutokutambua umungu alionao Yesu Kristo kinatoka wapi? Tukishakubali hayo anao Yesu Kristo, basi kwa nini hatukubali kuwa naye ni Mungu? Kwa nini hatukubali kwamba ni nafsi ya Mungu? Kwa nini? Sasa upo upotoshaji mkubwa. Kuna mpotoshaji mkubwa sana anajiita mwalimu wa maandiko matakatifu, anayepotosha juu ya habari ya Utatu Mtakatifu, akisisitiza na kusema kwamba fundisho juu ya habari ya Utatu Mtakatifu ni fundisho la Kikatoliki na kuwa asili yake ni Ukatoliki, ni fundisho la kipagani. Na anaenda mbali zaidi katika kuelezea hilo, anasema fundisho hili analifananisha, kwa sababu kazi ya wapotoshaji huwa ni kufananisha vitu, na kama hauna maarifa ni rahisi kupotezwa. Anasema fundisho la habari ya Utatu Mtakatifu analifananisha na fundisho la Mungu jua. Anasema kama vile wale wapagani walivyomgawa Mungu jua katika makundi matatu, asubuhi, mchana na jioni, kwamba wakasema jua la asubuhi na jua la mchana na jua la jioni, lote hili ni jua moja lililogawanyika katika hali tatu.
Ndio anasema kwamba hata kanisa Katoliki lilipata asili ya fundisho hili la kipagani kumgawa Mungu mara tatu, jambo ambalo sio kweli na ni uzushi na ni upotoshaji. Na anasema huyu mtu anaitwa Francis Ndacha, na anasema kwamba Ndacha anasema kwamba fundisho hili sana fundisho la ushoga, hiyo ni kufuru. Na anazidi kusema kwamba asili ya fundisho hili ni katika mtaguso wa Nikea, baraza la Nikea ndio lilipitisha fundisho la Utatu Mtakatifu. Kwanza naomba niseme huo ni uongo na huo ni uzushi. Utatu Mtakatifu umekuwapo hata kabla ya fundisho la Nikea, hata kabla ya mtaguso na baraza maazimio ya Nikea. Baraza la Nikea lilikuwa ni mwaka 325 baada ya Kristo. Baraza la Konstantinople lilikuwa mwaka 381 baada ya Kristo. Umungu wa Yesu Kristo umekuwepo hata kabla ya Abrahamu. Tunaoneshwa katika Yohana 1. Ukianza kusoma kitabu cha Yohana, ile aya ya kwanza ile, Yohana mstari wa kwanza, Injili ya Yohana, sorry, mstari wa kwanza kabisa, aya ya kwanza mstari wa kwanza, anasema juu ya habari, hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo, alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na anasema vitu vyote viliumbwa kutoka kwake. Huyu neno anayezungumzwa na Yohana ni nani? Huyu neno anayezungumzwa na Yohana tunaweza tukasema ni Mungu mwenyewe, lakini huyu neno anayezungumzwa na Yohana aliyekuwepo kwa Mungu ni Yesu Kristo. Kwa nini tunathibitisha ni Yesu Kristo? Kwa sababu Yohana 1 hiyo hiyo, hiyo Yohana aya ya kwanza hiyo hiyo, ukija huo mstari wa 10 anasema aliletwa duniani na watu wakamkataa, hawakumpokea. Ni nani aliyeletwa duniani? Ni neno huyo aliyeletwa duniani ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo habari ya umungu wa Yesu Kristo haujatokea katika mtaguso wa Nikea. Habari ya umungu wa Yesu Kristo imethibitishwa hata kabla ya mtaguso wa Nikea. Na Yesu mwenyewe anathibitisha alikuwepo hata kabla. Yesu Kristo anasema mimi ndiye. Ukisoma Yohana, mstari wa Yohana, Injili ya Yohana hiyo hiyo aya ya 8 ule mstari wa 58, Yesu Kristo anasema mimi ndiye niko, mimi niko, mimi ndiye. Anasema nimekuwepo hata kabla ya Abrahamu kuzaliwa, kwamba hata kabla ya Ibrahimu kuzaliwa ambaye ni babu wa imani, mimi nilikuwepo. Anayesema haya ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mtaguso wa Nikea ulikuwepo kabla ya Abrahamu kuzaliwa? Jibu ni hapana. Mtaguso wa Nikea umekuja mwaka 325 na mtaguso wa Konstantinople umekuja mwaka 381 baada ya Kristo kuzaliwa. Karne 4, miaka zaidi ya 400. Mtaguso wa Nikea haukuanzisha fundisho la Utatu Mtakatifu. Mtaguso wa Nikea ulisisitiza juu ya fundisho hili. Habari ya Utatu Mtakatifu haijaanzishwa na mtaguso wa Nikea. Yesu hajapewa umungu na mtaguso wa Nikea, wala Roho Mtakatifu hajapewa umungu na mtaguso wa Nikea. Mtaguso wa Nikea kwanza ni watu hawasomi vitu na hawajui vitu, wanaongea tu. Mtaguso wa Nikea wa mwaka 325 ulisababishwa na nini? Chanzo kikubwa ulikuwa ni upotoshaji kama huu, uvumi, tunasema Arianism. Ukisoma Arianism utaelewa ninachokizungumza. Uvumi wa Ario, nenda Google andika uvumi wa Ario. Uvumi wa Ario karne ya 3 na ya 4 ulikuwa ni uvumi mkubwa ambao Ario alifundisha mafundisho ya kupotosha. Alisisitiza kwamba Mungu ni mmoja na alisema Yesu sio Mungu. Alipinga umungu wa Yesu Kristo. Uvumi huu ulileta mgawanyiko na mpasuko katika kanisa. Kanisa likawa na pande mbili, zile zinazoamini umungu wa Yesu na zisizoamini umungu wa Yesu. Kwa nini sasa? Kumbe umungu wa Yesu kanisa lilikuwa lishautambua tangiapo. Kanisa lilitambua umungu wa Yesu tangiapo. Hata nabii Isaya alizungumza umungu wa Yesu tangiapo, alitabiriwa Yesu kuja. Yanatimia tu maandiko yaliyosemwa na nabii Isaya. Kumbe hata kabla ya Yesu kuzaliwa umungu wake ulikuwepo. Ario akapotosha kwamba Yesu sio Mungu. Mafundisho yalikuwa kwa kasi, kanisa likagawanyika. Kwa mtaguso wa Nikea ulikuwa kwanza ni kuliunganisha kanisa na kuondoa utata wa mafundisho haya ya upotoshaji, wa uzushi huu. Kanisa liliuita kama uzushi.
Msisitizo ukaja ukafanyika katika mtaguso wa mwaka 381 wa Constantinople chini ya Theodosius. Sasa unaposema Nikea ilianzisha Utatu Mtakatifu, wapi Nikea ilianzisha Utatu Mtakatifu? Kwamba ni fundisho. Nikea ilisisitiza juu ya habari ya Utatu Mtakatifu, na hapa ndipo kanuni ya imani ikazaliwa kwa Wakatoliki, Walutheri na wanaweza kaelewa, wale makanisa ya Kikatoliki, makanisa ya Kihistoria wanaweza kaelewa. Unapoingia kanisani, kwanza unakiri kanuni ya imani, unasadiki kwamba nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa unasadiki kwamba Yesu Kristo ni Mungu, unasadiki kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Kumbe Mkatoliki unaposali kanuni ya imani unasadiki Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hapo ndipo kanuni ya imani ya Nikea ilianzishwa, kwamba Wakristo sasa wasadiki, wakubali, wakiri kanuni hii ili kuondoa upotoshaji huu, na wapokee mafundisho ya kanisa la mitume, wasipotoshwe na mtu mwingine nje ya kanisa la mitume. Ndio maana unaposadiki kanuni ya imani kanisani, sasa kuna watu wengine wanaenda tu kanisani na sadiki kwa Mungu, yaani hauelewi hata unafanya nini. Unaposali ile kanuni ya imani, unakiri juu ya umungu wa Yesu Kristo, unakiri juu ya umungu wa Roho Mtakatifu, unakubali kwamba Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ndio maana ya kanuni ya imani. Sasa hiyo nimejaribu kuweka sawa. Sasa huo upotoshaji unaoendelea kwamba kanuni ya imani ni mafundisho ya Kikatoliki, huo ni uzushi na ni uongo. Wala kanisa Katoliki sio mafundisho ya kanisa Katoliki. Haya ni mafundisho sahihi ya kibibilia, imeandikwa katika maandiko matakatifu. Imeandikwa katika maandiko matakatifu. Tusome Mathayo. Hapa nisome Mathayo, nisome Mathayo 28:19, nitasoma na Petro, Matendo ya Mitume 5:3 hadi 4. Mathayo 8, Mathayo 8 Mathayo 28, nitasoma Mathayo 28:19. Yesu anasemaje katika Mathayo hii 19? Macho yangu kidogo yana shida, ndio maana naangalia sana. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote. Injili ya Mathayo 28 mstari wa 19. Aya 28 mstari wa 19. Anasema nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote. Nendeni mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sio kanisa Katoliki kwenye mtaguso wa Nikea ndio lilisema habari hii. Ni Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, mkawabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sio kanisa Katoliki lililosema Yesu alikuwepo hata kabla ya kuzaliwa. Ni Injili ya Yohane 1 inayosema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na hata vitu vyote vilipata asili kutoka kwake. Sio kanisa, ni mtaguso. Kwa hiyo mnataka kuniambia injili hizi ziliandikwa kwenye mtaguso wa Nikea? Mtaguso wa Nikea ulikuja kusisitiza na kuweka mkazo juu ya mafundisho haya na kutunga kanuni ya imani ili kuondoa uvumi na upotoshaji uliokwisha fanywa na kina Ario. Sasa haya, Roho Mtakatifu, nilisema Mungu ni mamlaka. Nilisema Mungu ni mamlaka yenye uwezo wa kusamehe, kuhukumu. Mungu ni mamlaka yenye uhai na uzima, yaani inayoweza kutoa uhai kwa viumbe na kutoa uzima kwa viumbe. Mungu ni mamlaka isiyokuwa na mwanzo wala mwisho. Nikawaambia hizo sifa Yesu Kristo hana, anazo kwa mujibu wa Biblia, alikuwapo toka mwanzo, na yeye mwenyewe ametuthibitishia katika maandiko matakatifu. Roho Mtakatifu hizi sifa hana, anazo. Yesu Kristo ana sifa za kusamehe dhambi, ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Tusipotoshane. Tusipotoshane. Yesu Kristo anathibitisha ana uwezo wa kusamehe dhambi. Ngoja nisome Yohane, kuna kitu hapa nataka nikisome Yohane 5:19. Nataka nikisome hapa. Mamlaka ya Yesu Kristo yanafananaje na mamlaka ya Mungu Baba? Anasema Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, mwana hawezi kufanya kitu pekee yake, anaweza tu kufanya kile anachomwomba Baba. Hii ni Injili ya Yohane aya ya 5 mstari wa 19 na kuendelea. Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, mwana hawezi kufanya kitu pekee yake, anaweza tu kufanya anachomwona Baba akifanya. Maana kila anachofanya Baba, mwana hukifanya vile vile. Baba ampenda mwana na humuonesha kila kitu anachokifanya yeye mwenyewe. Tena atamuonesha mambo makuu kuliko haya, nanyi mtastaajabu. Anasema kama vile Baba huwafufua wafu na kuwapa uhai, kama vile Baba huwafufua watu na kuwapa uhai, vivyo hivyo naye mwana huwapa uhai wale anaopenda. Nilisema juu ya habari ya uhai na uzima. Kumbe kama vile Baba anavyoweza kuwafufua watu na kuwapa uhai, ndivyo hivyo hivyo mwana anaweza akafanya kwa wale anaowapenda. Anaendelea kusema Baba humhukumu mtu yoyote, shughuli yote ya kuhukumu amemkabidhi mwana. Kama vile Baba alivyo na uwezo wa kuhukumu, vivyo hivyo Baba amempa uwezo huo mwana wa kuhukumu, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Watu wote tupate kumtambua Yesu Kristo kama ni Mungu, kama tunavyotambua Baba ni Mungu. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba ambaye amemtuma. Sio mimi, ni maandiko matakatifu. Kwa kumbe Yesu amepewa mamlaka haya na Baba yake yenye kufanana naye. Kwa kupuuza umungu wa Yesu Kristo ni kumpuuza Mungu mwenyewe. Kumtambua Mungu ni Baba pasipo kumtambua Yesu ni mwana wa Mungu. Kumtambua Mungu Baba ni Mungu pasipo kutambua Mungu alionao Yesu Kristo ni kutokutambua Mungu wa Mungu Baba pia. Watu wanachukua wanasema kanuni, amri ya kwanza inasema ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Francis Ndacha anasema unaona, Mungu hajasema tupo Mungu watatu. Hata kanisa Katoliki halijasema wapo Mungu watatu. Limesema Mungu mmoja katika nafsi tatu, ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Umungu ni mmoja na unaabudiwa katika namna moja. Kwa unavyomwabudu Yesu Kristo ndivyo unavyomwabudu Mungu Baba, ndivyo unavyomwabudu Mungu Roho Mtakatifu. Unavyotambua umungu wa Yesu Kristo, ni Yesu Kristo mwenyewe anasema. Kwa unapomtambua Yesu Kristo umemtambua Baba. Unapomtambua Roho Mtakatifu umemtambua Kristo mwenyewe na umemtambua Mungu mwenyewe, kwa sababu Yesu Kristo anawachia mitume wake, na pokeeni Roho Mtakatifu. Hata Roho Mtakatifu anaondoa dhambi. Yoyote mtakayemuondolea dhambi ameondolewa, na yoyote mtakayemfungia amefungiwa. Mamlaka haya ambayo Yesu Kristo anayo ndio mamlaka hayo hayo yapo kwa Roho Mtakatifu. Kumbe wale waliompokea Roho Mtakatifu wanaweza kaondoa dhambi na wanaweza kasamehe dhambi. Kwa nani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu anasamehe, Roho Mtakatifu anahukumu. Tusome Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 5:3, Matendo ya Mitume aya ya 5 mstari wa 3 na wa 4. Petro anasema nini hapo? Petro anamwambia nini Anania? Sikiliza alichomwambia Petro Anania, afu utaelewa Roho Mtakatifu ni nani. Petro anamwambia Anania kwamba basi Petro akamwambia Anania, kwa sababu kuna uongo fulani Anania aliufanya.
Sasa Petro anamwambia Anania. Basi Petro akamwambia Anania, mbona shetani ameuingia moyo wako na kukufanya umdanganye Roho Mtakatifu? Mbona shetani ameuingia moyo wako na kumfanya umdanganye Roho Mtakatifu kwa kujiwekea sehemu ya fedha ulizopata kutokana na ile shaba? Kabla ya kuliuliza lilikuwa mali yako. Kabla ya kuiuza lilikuwa mali yako, na baada ya kuliuza bado hizo fedha zilikuwa zako, uzitumie utakavyo. Kwa nini basi uliamua moyoni mwako kufanya jambo la namna hii? Hukumdanganya mtu. Sasa angalia Petro anachomwambia Anania kwamba hukumdanganya mtu, umemdanganya Mungu. Petro anamwambia Anania, kwa nini umemdanganya Roho Mtakatifu? Sasa anamwambia hukumdanganya mtu, umemdanganya. Unapomdanganya Roho Mtakatifu, umemdanganya Mungu mwenyewe. Sasa Roho Mtakatifu sio Mungu, Yesu Kristo sio Mungu. Yesu Kristo mwenyewe anaambia wabatizeni kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anawachia mitume Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu. Yeah. Mungu anaendelea kukaa nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Sasa baada ya nukuu hizi za kibiblia na kusoma haya mambo katika maandiko matakatifu, naomba sasa nizungumze kuondoa utata juu ya mafundisho haya ya Utatu Mtakatifu. Sasa unapozungumza habari ya Utatu Mtakatifu, kinachotatiza watu ni kwamba sasa umungu wa Yesu, umungu wa Roho Mtakatifu na umungu wa huyu Mungu Baba, Mungu ni nani? Mungu ni mamlaka. Hizi nafsi tatu ni vitu vitatu vyenye mamlaka haya ya kimungu, vyenye nguvu hii ya kimungu. Tofauti wa hizi nafsi tatu ni ukubwa, ni mamlaka. Kitu chochote duniani, mamlaka yoyote duniani ina mkubwa, ina mdogo na anayefuata. Kwa hiyo hata umungu huu yupo Baba ambaye anautoa umungu huu kwa Mwana. Mwana naye anautoa kwa Roho Mtakatifu. Huu Mungu tunaozungumza, kwa nini tunamuita Yesu ni Mungu? Tunapomuita Yesu ni Mungu, tunamaanisha kwamba Yesu anapewa mamlaka na nguvu ya kimungu. Yesu ana mamlaka na ana nguvu ya kimungu. Mbinguni kuna viumbe wengine, hata malaika wapo, watakatifu wapo, lakini hawajapata mamlaka hii sawa na Yesu Kristo. Hawana mamlaka ya kimungu. Wenye mamlaka ya kimungu ni Yesu Kristo, ni Roho Mtakatifu, ndio wenye mamlaka ya kimungu. Ukiacha Mungu Baba, wenye mamlaka wengine ya kimungu ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunasema hawa ni Mungu kwa sababu ya uungu ulio ndani yao, sio malaika ulio ndani yao. Kwa sababu sasa nawaulizeni mnaosema Yesu Kristo sio Mungu, basi tuambieni Yesu ni nani mbinguni? Ni malaika? Ni binadamu? Ni mtakatifu? Ni pepo? Nyewe wenyewe mtasema Yesu ni Mungu kwa sababu yeye mwenyewe anaambia ninaenda kukalia kiti cha enzi. Anaenda kukaa alipo Baba. Hajasema anaenda kuungana na malaika. Hajasema anaenda kuungana na watakatifu. Anaenda kukaa alipo Baba. Maanake anaenda kukaa katika mamlaka ya kimungu. Haya, ni sawa na mtu aseme basi nakuja katika mafundisho ya kawaida, tufunguane akili sasa. Unasema tuna rais, tuna makamu wa rais wa kwanza, tuna makamu wa rais wa pili. Hii ni executive, si ndio? Hao wote ni executive. Tunasema kuna rais, kuna makamu wa rais na kuna makamu wa rais wa pili. Hao wote ni executive. They function in the same institution. Wanafanya kazi katika taasisi moja. Taasisi yao ni nini? Ni uraisi. Hapa taasisi ni nani? Uraisi. Unapozungumza taasisi ya uraisi, unamzungumza rais, makamu wa rais wa kwanza, makamu wa rais wa pili, wote hawa ni marais. Ila mamlaka yao yapoje? Yupo aliye mkubwa kuliko hao wengine, lakini hii ni mamlaka moja, ni rais. Kwa hiyo ni rais mmoja katika namna ni taasisi moja katika hali tatu. Katika taasisi moja urais tunampata rais mwenyewe, tunapata makamu wa rais na tunapata makamu wa rais wa pili.
Lakini taasisi nani? Ni rais, ambayo nguvu hii wala sio nguvu ya waziri, wala nguvu hii sio ya mbunge alionao makamu wa rais. Mamlaka anaoshia rais ni mamlaka ya urais, anaoshia makamu wa rais ni mamlaka ya urais. Hapo ninataka kufunua tu akili katika hali ya kawaida. Kwa unapozungumza juu ya habari ya Yesu Kristo, unamzungumza Yesu Kristo katika umungu. Sasa nani mkubwa, nani mdogo? Hata Yesu Kristo mwenyewe anakuonyesha kwamba yupo Baba. Katika umungu huu yupo Baba, katika umungu wetu yuko Baba ambaye sisi wengine wote tunaangukia kwake. Kwa katika urais huu yupo rais, mimi ni makamu tu, yupo rais, lakini mamlaka yale anaweza akayavasti kwangu, nikafanya vile vile anavyotaka nifanye, nikafanya sawa na yeye, lakini yupo Baba. Kwani Yesu Kristo amekataa kwamba hayupo Baba? Lakini Yesu Kristo anathibitisha kwamba pamoja na kwamba yuko Baba, lakini ndani yangu mimi, mamlaka nilionayo mimi, mamlaka yangu ni sawa na ya Baba, ni mamlaka ya kimungu. Ninaweza nikasamehe, ninaweza nikatoa uhai, ninaweza mimi sina mwanzo na wala sina mwisho. Mamlaka hayo hayo anao Roho Mtakatifu ambaye tunawaachieni. Kwa hizi nafsi tatu katika mamlaka ya kimungu. Ndio maana tunasema Mungu ni mmoja. Ndio maana tunasema taasisi ya urais ni moja. Hatuna taasisi za urais mbili katika nchi. Lakini ndani ya hii taasisi yupo rais, yupo makamu wa rais na yupo makamu wa pili wa rais. Taasisi ni moja, taasisi ya urais. Kwa umungu ni mmoja, lakini tunaye Mungu Baba, tunaye Mungu Mwana, tunaye Mungu Roho Mtakatifu. Na tunalitambua hili katika wajibu wao. Umungu wa Yesu Kristo tunauona katika wajibu wake na anatuthibitishia hili. Sasa hayo mafundisho ya upotoshaji juu ya Utatu Mtakatifu yanatoka wapi?